Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia huu ndio msimu mpya, msimu ambao kwa upande mwingine ulikuwa ukisubiriwa na watu wengi. Kabla ya kuendelea mbali kwenda kuufahamu msimamo wa ligi kuu ya NBC, hebu bonyeza like katika video hii kama unaipenda ligi kuu ya NBC, alafu shuka eneo la comment ka comment katika msimu mpya 2023 2024, je, ni klabu gani ambayo itafanikiwa kuibuka mabingwa katika msimu? Hebu comment hapo eneo la kucomment kuitaja timu ambayo itakwenda kumaliza bingwa katika ligi kuu ya NBC. Na msimamo wa ligi kuu ya NBC ni kama ufuatavyo. Kabla ya kwenda kufahamu msimamo, ngoja kwanza tutazame rekodi ambazo zimeweza kuwekwa mpaka sasa, ikiwa tayari vilabu vimecheza mzunguko mmoja ama mechi moja moja. Rekodi ambayo imeweza kuwekwa ni kuhusiana na mchezaji Elias Maguri wa klabu ya soka ya Geita Gold, ndiye mchezaji wa kwanza kufunga goli katika ligi kuu ya NBC. Bila kusahau mchezaji Faisal Salum ndiye mchezaji wa kwanza kutokea Azam kufunga mabao matatu, yani hat-trick, ambapo Faisal alifunga magoli haya matatu katika mchezo wa Azam dhidi ya Kitayose. Kwa hiyo hizo ndizo rekodi ambazo zimewekwa mpaka sasa katika mzunguko huu wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Bila kusahau kwa upande mwingine Azam ndio timu ambayo imeongoza kwa kushinda magoli mengi, wakishinda mabao 4-0. Kwa hiyo tunaona ligi kuu ya NBC imeweza kuanza na rekodi za aina yake, tayari timu zimeshaanza kula magoli ama kufungwa magoli mengi. Sasa ngoja tukaufahamu msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia ni Kitayose Football Club kutokea katika mkoa wa Tabora, ambapo Kitayose wamecheza mechi moja wana pointi 0. Nafasi ya 15 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera amecheza mechi moja ana pointi 0. Nafasi ya 14 ni Mtibwa Sugar, ambapo Mtibwa amecheza mechi moja ana pointi 0. Na nafasi ya 13 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi. Namungo amecheza mechi moja ana pointi 0. Nafasi ya 12 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Geita, kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wao wamecheza mechi moja wana pointi 0. Nafasi ya 11 ni Coastal Union Football Club wanamangusha kutokea mkoani Tanga, wamecheza mechi moja wana pointi 0. Nafasi ya 10 ni Young Africa ambao bado hawajacheza mechi yoyote, ni kutokana na klabu hii kushiriki mechi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Yanga watakwenda kucheza dhidi ya Asas kutokea pale katika nchi ya Djibouti. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameweza kuondolewa mechi yao ya kwanza. Kwa hiyo Yanga yeye hajacheza mchezo wote, ana pointi 0. Na nafasi ya 9 ni Tanzania Prisons, hajacheza mechi yoyote, ana pointi 0. Nafasi ya 8 ni Singida Big Stars, wenyewe hawajacheza mechi yoyote, wana pointi 0. Na nafasi ya 7 ni Kinondoni Manispaa KMC kutokea mkoani Dar es Salaam, wana pointi 0, hawajacheza mchezo wote. Lakini katika nafasi ya 6 wako JKT Tanzania, wamecheza mechi moja, wana alama 3. Nafasi ya 5 ni Geita Gold Football Club kutokea mkoani Geita, wakiwa wamecheza mechi moja, wana alama 3. Na nafasi ya 4 ni Dodoma Jiji Football Club, wakiwa wamecheza mechi moja, wana alama 3. Na nafasi ya 3 ni Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma, timu ambayo imepanda daraja kwa sasa kwa kuiondosha Mbeya City. Hakika Mashujaa wameweza kuanza na moto wa aina yake katika ligi kuu ya NBC. Mashujaa wamecheza mechi moja wakifunga magoli mawili na wana alama 3, wako nafasi ya 3. Na nafasi ya pili ni Simba Sports Club, mnyama wanalunyasi wenyewe. Simba amecheza mechi moja akifunga magoli 4 na yeye kuruhusu mabao mawili, goal difference ni magoli mawili, ana alama 3 zinazomfanya na mnyama Simba kukamata nafasi ya pili. Na nafasi ya kwanza ni Azam Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam, wanalambalamba hawa. Tunaona kwa upande mwingine wamecheza mechi yao ya kwanza dhidi ya Kitayose na kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 4-0. Kwa hiyo goal difference ni mabao 4 na Azam ipo kileleni akiwa na alama 3. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa sasa. Shuka eneo la comment ka comment katuambie ni klabu gani ambayo itafanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Kama bado haujatuambia, drop eneo la comment ukadondoshe maoni. Asante, bye bye.